Niko na Lastborn Kevo. Kwema lakini Mbona sura ya kazi?
Fresh ndugu yangu. Unajua sasa hizi ligi ya mwaka huu ni ngumu na maadui ni wengi ndugu yangu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Jana timu nyingine inacheza kule Isamuyo, mchambuzi haijulikani ndio walikuwa wameshiba sana, akakosa magnesium ya kumeza, akaamua kutafuta picha ya Barakonti akaja nayo mtandaoni. Oh, sijui kimeenda kimeshuka. Leo pia mechi yetu inaendelea 1-1. Nimeona sijui anasema sijui mpira wa kocha huyu sijui ni sawa sawa na Folz. Yaani anamfananisha kocha wetu wa zamani na kocha wetu mpya. Kamwangalia sema nikasema kwa sababu hao waandishi tena wanajiita waandishi nguli na wachambuzi wameshazoea kuongea ujinga ujinga. Nikasema naachana naye, lakini mtoto mdogo yake ni nepi. Si mnaona hawa KMC na nimekutana na Chukuchuku hapo. Nimemwambia anko Chuku kuna mawili. Mkishuka, kwa sababu nimewaangalia kwenye msimamo jana walikuwa wako mwisho. Na hichi kipigo na mechi yao inayokuja, yani hawa wanaenda championship. Sasa uwanja wenye hadhi hii uliokuwepo maeneo ya Mwenge mjini kiasi hichi, nimemwambia Chukuchuku mtaondoka kwenye huu uwanja, ni wa kwenu, lakini mtaondoka hata kwa viboko. Huu uwanja lazima watuachie. Siwaoni mimi wakisalia ligi kuu ya NBC.
KMC hao?
Siwaoni.
Lakini wamewapa game ngumu.
Game ngumu ipi?
Mbona wamepata hadi goli wakasawazisha?
Sasa tulipokuwa tunasema kocha wetu ni sayansi ya mpira, ulikuwa uelewi. Ile ndo sayansi ya football. Kaitumia dakika hizi 10 za mwisho na 10 nyingine za mwisho, nikiwa na maana dakika 20 za mwisho. Oya, ndio nimeanza kumuelewa kwa nini Ally Kamwe alikuwa anasema kocha ni sayansi ya mpira. Unajua kwenye sayansi kuna biology, kuna physics na chemistry. Ndani ya chemistry kuna vitu vinaitwa mixture, decomposition, chemical. Sasa kwenye mechi ya leo mpaka dakika 90 ni kama chemical ilikuwa imekaa, haijapata kitu cha kuchochea reaction. Kwa hiyo kocha akaamua kuja na plani nyingine. Yaani kocha alipoamua kuja na plani nyingine akaja na plani hii moja. Akasema hii chemical yangu inahitaji catalyst. Catalyst ni nani? Bwana Pacome umefunga goli zuri. Prince umepambana lakini haikuwa bahati. Toka akatoka akamleta catalyst anaitwa Andy Boyeli. Tembo hilo la Afrika. Hilo ni kama mwalimu alikuwa anataka kutest oxygen. Alafu kwenye kemiko yake akakosa catalyst inaitwa hydrogen peroxide. Akaichukua ambao ndo Andy Boyeli, akaitia dakika 20 za mwisho na mambo yakabadilika. Na ubaya sasa wa kushikilia bomba ukikamia ndo walichokutana nacho KMC. Kama zingeongezeka dakika nyingine 10 walikuwa wanaondoka na chuma 7, kwa sababu ushakamia, una imani mechi itaisha 1-1. Unaruhusu goli kama lile la Pacome. Kinachofuata ni frustration. Ndio umeona walikuwa frustration. Walivyokuwa wanakaba, nilikuwa najiuliza hawa si walikuwa wanakaba. Imekuwaje tena ili goli la tatu la penalti imeenda tena la 4 na bado tumekosa kosa nyingi. Ni faida hiyo. Ukikutana na mpinzani ambaye anakamia. Wamekamia lakini mwisho wa siku wame enjoy show. Nilikuwa natoka kabla ya kukutana na nyie, kocha wetu ndo alikuwa anatoka uwanjani, anachukuliwa na dereva wake. Nikamwambia, "Sorry coach. What is this type of football?" Ally Kamwe said you are science of football. Akawa ananiambiaje? Sikwambii kwa sababu kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu najua scope wewe lugha kwako changamoto. Kocha ananiambia kilichochezeka pale dakika 20 za mwisho, mtoto mdogo yake ni nepi. Si mnaona hawa KMC na nimekutana na Chukuchuku hapo. Nimemwambia anko Chuku kuna mawili. Mkishuka, kwa sababu nimewaangalia kwenye msimamo jana walikuwa wako mwisho. Na hichi kipigo na mechi yao inayokuja, yani hawa wanaenda championship. Sasa uwanja wenye hadhi hii uliokuwepo maeneo ya Mwenge mjini kiasi hichi, nimemwambia Chukuchuku mtaondoka kwenye huu uwanja, ni wa kwenu, lakini mtaondoka hata kwa viboko. Huu uwanja lazima watuachie. Siwaoni mimi wakisalia ligi kuu ya NBC.
KMC hao?
Siwaoni.
Lakini wamewapa game ngumu.
Game ngumu ipi?
Mbona wamepata hadi goli wakasawazisha?
Sasa tulipokuwa tunasema kocha wetu ni sayansi ya mpira, ulikuwa uelewi. Ile ndo sayansi ya football. Kaitumia dakika hizi 10 za mwisho na 10 nyingine za mwisho, nikiwa na maana dakika 20 za mwisho. Oya, ndio nimeanza kumuelewa kwa nini Ally Kamwe alikuwa anasema kocha ni sayansi ya mpira. Unajua kwenye sayansi kuna biology, kuna physics na chemistry. Ndani ya chemistry kuna vitu vinaitwa mixture, decomposition, chemical. Sasa kwenye mechi ya leo mpaka dakika 90 ni kama chemical ilikuwa imekaa, haijapata kitu cha kuchochea reaction. Kwa hiyo kocha akaamua kuja na plani nyingine. Yaani kocha alipoamua kuja na plani nyingine akaja na plani hii moja. Akasema hii chemical yangu inahitaji catalyst. Catalyst ni nani? Bwana Pacome umefunga goli zuri. Prince umepambana lakini haikuwa bahati. Toka akatoka akamleta catalyst anaitwa Andy Boyeli. Tembo hilo la Afrika. Hilo ni kama mwalimu alikuwa anataka kutest oxygen. Alafu kwenye kemiko yake akakosa catalyst inaitwa hydrogen peroxide. Akaichukua ambayo ndo Andy Boyeli, akaitia dakika 20 za mwisho na mambo yakabadilika. Na ubaya sasa wa kushikilia bomba Ukikamia ndo walichokutana nacho KMC. Kama zingeongezeka dakika nyingine 10 walikuwa wanaondoka na chuma saba, kwa sababu ushakamia, una imani mechi itaisha 1-1, unaruhusu goli kama lile la Pacome. Kinachofuata ni frustration. Ndio umeona walikuwa frustration walivyokuwa wanakaba. Nilikuwa najiuliza hawa si walikuwa wanakaba, imekuwaje tena ili goli la tatu la penalti imeenda tena la nne na bado tumekosa kosa nyingi? Ni faida hiyo ukikutana na mpinzani ambaye anakamia. Wamekamia, lakini mwisho wa siku wame enjoy show. Nilikuwa natoka kabla ya kukutana na nyie, kocha wetu ndo alikuwa anatoka uwanjani anachukuliwa na dereva wake. Nikamwambia, "Sorry coach, which is this type of football?" Ally Kamwe said you are science of football. Akawa ananiambiaje? Sikwambii kwa sababu kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu najua scope wewe lugha kwako changamoto. Kocha ananiambia kilichochezeka pale dakika 20 za mwisho kinaitwa